Bugatti anaitwa Haji Manara bro, ambaye amekuwa na mambo mingi of course, na moja kati ya story ambayo ina trend sana saa hii hapa ni Haji Manara pamoja na wake zake wawili hawa, ambapo ni kama Manara amehitaji kuleta kaelimu fulani hivi kwenye jamii, especially kwa ndugu zetu ambao mnakuwa mnaoa wake wawili ama watatu halafu wanakuwa hawako poa. Lakini la kukufahamisha pia zaidi humu ndani ni kama kuna vitu Manara ama wake zake wanajitahidi kupretend ama kutetea, lakini ni ukweli kama hawako poa ndani yake. Sema cha kukukumbusha pia ni kwamba Manara amemnunulia mke wake mkubwa gari kwa ajili ya kumfariji, wanasema hivyo. Sasa wengine wanasema ni kama wife remind hivi, so ameamua kumpaka gari kidogo aweze kupunguza makari. Lakini juzi kati pia nakumbuka kulikuwa video nyingi ambazo zina trend kwenye mitandao zetu za kijamii zikimuonyesha Manara akiwa pamoja na wake zake hawa wawili wakijaribu kumhudumia. Alafu pale chini sasa kwenye Instagram yake aliandika kitu ambacho hatamani kukiona kwa wake zake wawili hawa ni kutokuwa na urafiki ule uliozidi kiasi kwamba ama kufikia sehemu eti mpaka wakaanza kumuongelea. Unajua zile, yani mnakuwa na urafiki mpaka mnamuongelea mume wenu. So hiyo ndio Manara amesema hahitaji kuiona kwa wake zake. Anatamani wawe marafiki, lakini sio ifikie time eti wanaanza mpaka kumdiscuss mume wao wakiwa wamekutana wawili. Sasa hizi hapa zimekuwa ni story ambazo zipo tangu jana. Sasa liko hili hapa leo tumekuja nalo baada ya kuonekana mashabiki wakihitaji kumwona huyu mke mdogo ambaye braza yetu kamuoa juzi hapa, ambaye ni kama anaonekana yeye kutokuwa poa na mke mwenzake ambaye amemkuta, kwa sababu mke mwenzake wakati hata kwenye mitandao ya kijamii anaandika chochote alikuwa akimtagi sana Lubaina anaitwa hivi nafikiri binti Salum. So bana, noma sana. Nimeona pia Haji kajibu hapa, anasema raha juu ya raha. Thanks mam sapo. Hii ilikuwa ni baada ya mke mdogo huyu kuposti picha yao wakiwa pamoja kwenye usiku wa maakuli wakipata chakula, meza imechafuka ya kutosha. Nafikiri aliandika maneno ya kumsifia Haji Manara hapa, aliandika you are my love, life and everything in between, I love and care about you so much hivi na vitu kama hizo hapo. Sasa pia Haji Manara akaja kujibu hapo chini. So wabongo bwana wanasema kwa nini wewe haumtagi mke mwenzako wakati yeye anakutagi? Ni kama huyu hayuko poa na mke mwenzake. Huyu hapa ni cha Global Football. Okay, sawa. Anasema mtagi na mwenzio tujue kweli mnapendana, yeye kakutagi wewe umemkaushia. Lakini pia mrembo mke wa Manara amekuja kujibu hapa, anasema aka wapambe nuksi jamani. Sasa hivi kaanza kuchezea vichambo mara baada ya kuingia kwenye maisha ya mtu maarufu kama Haji Manara. Sasa bana, nafikiri ukiachana na Manara, tuko na Dr. Mwaka pia ni moja kati ya wale wanaume wachache ambao wamepata nafasi ya kuwa na wanawake ambao wanapendana. Dr. Mwaka ana wake wa wanne watatu hivi, alafu wanapendana sana na wamekuwa wakionekana hata kuwa pamoja mara nyingi. Nafikiri ana wake wanne huyu bro. Lakini yeye pia amekuwa na hao wake. Na kwa watu maarufu ambao tumeanza kuona hizi harakati za wake wengi na wanapendana, nafikiri Dr. Mwaka pia ni moja kati ya waanzilishi wazuri tu. Manara ni kama anafuata njia tu, lakini Dr. Mwaka alianzisha hizi mambo. So Manara pia anatoa elimu hiyo kuonyesha pia unaweza kuwa na wake zako hata watatu na wakawa peace fresh tu, wanapendana na mambo yanaenda poa. Tuko na hiyo story baada ya Manara kumnunulia gari huyu mke mkubwa sasa hivi, lakini watu wanasema kiukweli ni kama vitu haviendi sawa. Haitatushangaza kama tutasikia amemind na kuendelea na maisha yake, kwa sababu yuko mwingine pia ambaye yeye aliamua kuondoka mwenyewe tu baada ya kuvumilia, wanasema vimbwanga vya Haji mwenyewe, Haji mwenye vitu vyake au vipi vipi bwana. So hivi ndivyo mambo zinavyoenda, na wabongo pia wanakweli wake zake wanapendana, itakuwa kitu kizuri, lakini ni kama hawako poa. Huyu bwana ameshauriwa pia kumtagi mke mwenzake pale ambapo anakuwa anafanya vitu vyake, ili wabongo pia wajue kwamba wako poa na maisha yanaenda freshi mpaka freshi tena. Cha msingi ni kumtakia kila la heri brother yetu kwenye ndoa yake. Endelea kuitizama, inaitwa HOT Chamber. Mimi Naitwa Samba mpaka mida fulani hivi ya baadaye baadaye, so stay tuned, dongo ere.